Mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yangu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii, makala yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Kama ilivyo ada kwenye makala haya, mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na Trump, Zelensky na viongozi wa bara Ulaya waandaa mashauriano katika ikulu ya White House baada ya mkutano wa awali baina ya Trump na Rais Putin wa Urusi. Yamkini watu 9 wauawa kwenye shambulizi la hivi punde lililodaiwa kutekelezwa na waasi wa kundi la Allied Democratic Forces mashariki mwa DRC. Na mkuu wa jeshi la Israel asema watatekeleza shambulizi jijini Gaza huku watu kadhaa wakiuawa huko Gaza. Hizo tu ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo mtazamaji. Dakika ni 30, keti papo hapo nikuletee ya ulimwengu. Na mtazamaji, karibu kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Rais Donald Trump wa Marekani, mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky na viongozi 7 wa bara Ulaya waliandaa mashauriano katika ikulu ya White House. Tazama.
Katibu mkuu wa shirika la NATO Mark Rutte, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Waziri Mkuu wa Italiano Giorgia Meloni, Rais Alexander Stubb wa Finland, Chancellor wa Ujerumani Friedrich Merz na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa walihudhuria mashauriano hayo baada ya mkutano baina ya Trump na Zelensky. Akiwahutubia wanahabari, Trump alisema kuwa Rais Vladimir Putin wa Urusi alikubali hatua za kuhakikishia Ukraine usalama wake ambao ni mojawapo wa masuala makuu yanayofaa kujadiliwa. Zelensky alikariri umuhimu wa Marekani kutoa hakikisho kuhusu usalama, akisema kuwa Ukraine ingependa Trump ahudhurie mkutano baina ya Urusi, Ukraine na Marekani. Trump alisema kuwa mkutano kama huo wa pande tatu unafaa kuandaliwa mapema iwezekanavyo. Viongozi hao wa Ulaya waliunga mkono wazo la kuafikia mkataba wa kusitisha vita, wakisema kuwa huenda kukawa na ufanisi kuhusiana na kuhakikishia Ukraine usalama wake. Mikutano hiyo iliandaliwa baada ya Trump na Putin kukutana kwa muda wa takribani saa 3 katika jimbo la Alaska nchini Marekani. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Mkuu wa jeshi la Israel Eyal Zamir alisema kuwa jeshi hilo litatekeleza operesheni jingine hivi karibuni kudhibiti jiji la Gaza ambalo ndilo eneo kubwa zaidi la miji kwenye ukanda wa Gaza, licha ya tahadhari za kimataifa kuhusu athari za hatua hiyo kwa ukanda huo. Tazama taarifa hiyo.
Zamir aliyesema hayo wakati wa ziara kwenye ukanda huo ambako alizungumza na makamanda wakuu na kubainisha mipango ya awamu nyingine ya mapigano. Kwa mjibu wa jeshi, alisema kuwa kwenye awamu ijayo jeshi hilo litaimarisha mashambulizi dhidi ya kundi la Hamas jijini Gaza hadi litakaposhindwa kikamilifu, huku likitumia uwezo wake wote katika nchi kavu, angani na baharini. Aliongeza kusema kuwa jeshi hilo lina jukumu la kuwarejesha mateka wote wanaozuiliwa huko Gaza wakiwa hai au wafu. Alisema hayo baada ya Israel kutangaza mipango ya kuwahamisha wakazi kutoka jijini Gaza. Kitengo cha Wizara ya Ulinzi nchini Israel kinachosimamia shughuli za kibinadamu kwenye ukanda huo kilisema kuwa mahema yatasambazwa kwa raia kama sehemu ya maandalizi ya kuondoa raia kwenye maeneo ya mapigano hadi kusini mwa Gaza. Kundi la Hamas lilishtumu hatua hiyo likisema inanuiwa kusababisha vifo zaidi, huku maelfu ya watu wakipoteza makazi jijini humo. Kulingana na maafisa wa afya huko Gaza, yamkini wa Palestina 61,944 wameuawa huku wengine 1,555,886 wakijeruhiwa kwenye mashambulizi ya Israel tangu tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023, wakati wapiganaji walioongozwa na kundi la Hamas walipotekeleza shambulizi kali nchini Israel. Maafisa hao walisema kuwa Baa la njaa limeendelea kuenea huku hospitali zikiripoti vifo zaidi kutokana na njaa na utapiamlo na kufikisha jumla ya vifo 258 wakiwemo watoto 110. Kwingineko, Misri ilikariri upinzani wake dhidi ya mipango ya Israel ya kuondoa Palestina kwenye ukanda huo, ikionya kuwa hatua hiyo itakuwa dhulma ya kihistoria na uhalifu, kwa mujibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni. Na Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Tukisonga mbele, kundi la Hamas lilipokea pendekezo jipya la kusitisha vita kutoka kwa wapatanishi wa Misri na Qatar linalotoa wito wa kukomeshwa kwa vita kwa siku 60 huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka wote kwa awamu mbili, kwa mujibu wa taarifa na duru za kiusalama za Misri kwa shirika la Xinhua.
Pendekezo hilo linalotoa wito wa kuanzishwa kwa mashauriano kuhusu kuafikia mkataba wa kudumu wa kusitisha vita linawekewa misingi katika mapendekezo ya Misri na mjumbe maalum wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff, kwa mujibu wa duru ambazo hazikutaka kutambulishwa. Aliongeza kusema kuwa pendekezo hilo linajumuisha shinikizo kwamba kundi la Hamas lisalimishe silaha na kwamba mamlaka ya Kipalestina itawale Gaza. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Badr Abdelatty akizungumza pamoja na waziri mkuu wa Kipalestina Mohamed Mustafa huko Rafa, alisema kuwa Misri inapinga masharti yasiyoweza kutimizwa kwenye mashauriano hayo na kukariri haja ya mkataba wa kudumu wa kusitisha vita. Waziri Mkuu wa Qatar aliye pia waziri wa mashauri ya kigeni Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani pia alizuru Misri kwa mikutano ya wapatanishi ili kuendeleza juhudi hizo. Abdelatty alihimiza jamii ya kimataifa ishinikize Israel ikubali pendekezo hilo ili kukomesha mzozo wa kibinadamu huko Gaza. Alisema hayo kwenye mawasiliano tofauti kwa njia ya simu na waziri wa mashauri ya kigeni wa Uingereza David Lammy, mwenzake wa Uturuki Hakan Fidan, mkuu wa sera za kigeni katika Muungano wa Ulaya Kaja Kallas na makamu wa rais wa Palestina Hussein al-Sheikh kuhusiana na swala la Wapalestina, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Misri. Kundi la Hamas na makundi mengine ya Kipalestina yametangaza kwamba yamekubali pendekezo hilo. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Walowezi wa Israel walishambulia maeneo kadhaa kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan na kusababisha majeraha na uharibifu, kwa mujibu wa duru za Kipalestina na wakazi.
Katika eneo la mashariki mwa Ramallah, vijana wawili wa kiume walijeruhiwa na risasi kwenye shambulizi hilo, kwa mujibu wa mwanaharakati Ayed Gafri. Alisema kuwa mmoja wa wanaume hao alijeruhiwa kifuani na mwingine mkononi. Gafri alisema kuwa walikuwa katika hali thabiti huku wakipelekwa kwenye hospitali ya Kipalestina jijini Ramallah. Mwanaharakati Osama Makhamreh aliarifu shirika la Xinhua kwamba walowezi hao walishambulia makazi ya Bedouin katika kijiji cha Susia kwenye eneo la Masafer Yatta kusini mwa Hebron na kumshambulia mwanaume mmoja na mkewe huku wakijeruhiwa vichwani na mikononi na kuwapeleka hospitalini. Tume ya shirika la ukombozi wa Wapalestina na kupinga ulowezi kwenye taarifa liliripoti kuwa walowezi hao walitekeleza magari manne na sehemu za nyumba moja mjini Atara kaskazini magharibi mwa Ramallah. Tume hiyo ilisema kuwa walowezi hao walishambulia eneo la mashariki mwa Atara, wakateketeza magari manne na kuharibu nyumba moja. Wazima moto waliwasili kwenye eneo hilo kuuza moto huo. Kwenye kisa tofauti, walowezi hao walikata miti ya mizeituni katika kijiji cha Abu Fala kaskazini mashariki mwa Ramallah, kwa mujibu wa tume hiyo. Mkuu wa baraza la kijiji cha Duma Suleiman Dawabshe aliliarifu shirika la Xinhua kwamba walowezi pia waling'oa miti kadhaa ya mizeituni na mizabibu kwenye mashamba kijijini humo. Kwenye taarifa, Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Kipalestina ilishtumu vitendo hivyo vya kigaidi na uhalifu unaokithiri dhidi ya Wapalestina, Ardhi, nyumba, magari, miti na riziki zao. Kwa upande wake, spika wa Baraza la Kitaifa la Wapalestina Rawhi Fattouh kwenye taarifa alisema kuwa mashambulizi yanayokithiri ya walowezi ni sehemu ya uhalifu uliopangwa dhidi ya jamii ya vijiji vya Kipalestina kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan kwa lengo la kuwafurusha kutoka kwenye ardhi yao. Wakati huo huo, waziri wa fedha nchini Israel Bezalel Smotrich alitangaza kwamba ameidhinisha ujenzi wa nyumba 3401 kwa walowezi kwenye eneo tata katika ukingo huo. Alisema kuwa hatua hiyo inanuiwa kuzuia kuanzishwa kwa taifa la Wapalestina. Nyumba hizo zinajengwa kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan na Jerusalem Mashariki, maeneo ambayo yalitekwa na Israel wakati wa vita vya Mashariki ya Kati ya mwaka 1967. Zaidi ya walowezi 720,000 wa Israel wanaishi kwenye jamii zenye ulinzi mkali miongoni mwa Wapalestina zaidi ya milioni 3.3. Makazi hayo ni haramu kuambatana na sheria ya kimataifa ikiwemo ilani ya mahakama ya kimataifa kuhusu haki ya tarehe 19 mwezi Julai mwaka uliopita iliyobaini kuwa makazi ya Israel kwenye ukingo huo, Jerusalem Mashariki na ukanda wa Gaza ni kinyume cha sheria na kuitaka iondoke humo haraka iwezekanavyo.
Na waziri mkuu wa Misri Mustafa Madbouly na mwenzake wa Palestina Mohamed Mustafa walijadili hali inayojiri kwenye maeneo ya Wapalestina.
Kwenye mkutano huo ulioandaliwa jijini Alamein nchini Misri, Madbouly alikariri kwamba Misri inaunga mkono juhudi za kuwafikia haki kwa Wapalestina, akisema watatoa usaidizi wote kukomesha vita huko Gaza. Madbouly alikariri kwamba Misri inaunga mkono haki ya Wapalestina ya kubaini hatima yao kupitia taifa huru la Kipalestina kuambatana na mipaka tarehe 4 mwezi Juni mwaka 1967, huku Jerusalem Mashariki likiwa jiji lake kuu. Madbouly alikariri kwamba Misri inapinga majaribio au mpango yoyote ya kuondoa Palestina kwenye ardhi yao, kusambaratisha juhudi za kupata haki yao au kuendelea kuwabomolea makazi yao na sera za kuendelea kuishi kwenye maeneo ya Palestina. Kadhalika alikariri umuhimu wa kutekeleza maamuzi ya kongamano la maafisa wa ngazi za juu kuhusu kusuluhisha kwa amani kwa swala la Palestina na kutekelezwa kwa suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili lililoandaliwa jijini New York, Marekani tarehe 28 mwezi uliopita kwa uongozi wa pamoja wa Saudi Arabia na Ufaransa. Kwa upande wake, Mustafa alithibitisha kwamba mpango wa Waarabu na Waislamu unakariri kuwa ukanda wa Gaza unaweza kujengwa upya bila kuondoa Palestina. Alitoa wito ushirikishi na mashauriano kuhusu swala wa Palestina, akishukuru Misri kwa juhudi zake za kusaidia ukanda wa Gaza. Mashauriano yasiyo moja kwa moja kuhusu kusitishwa vita baina ya kundi la Hamas na Israel yamekuwa licha ya juhudi zinazoendelea za wapatanishi kutoka Misri, Qatar na Marekani kuendelea na mashauriano hayo na kukomesha vita kwenye ukanda huo. Kwingineko, katika jiji kuu la Yemen, Sanaa, maelfu ya watu waliandamana barabarani kupinga matamshi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu kutoa eneo la Gaza. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na Ghana iliandaa mazishi ya kiserikali kwenye uga wa Black Stars jijini Accra kwa waathiriwa wanane wa ajali ya hivi majuzi ya helikopta. Tazama taarifa hiyo.
Raia wa tabaka mbalimbali wakiwemo wabunge, mawaziri, watumishi wa umma na jamaa za waathiriwa walishiriki kwenye hafla hiyo. Rais John Dramani Mahama alisema kwenye hafla hiyo kwamba ajali hiyo ilikuwa mkasa uliogubika nchi hiyo kwa majonzi na kusababisha machungu yasiyoelezeka. Alisema kwamba huku akitafakari kuhusu mkasa huo, ni jukumu la kila raia wa nchi hiyo kuishi kwa amani katika jamii na familia baada ya kukumbushwa kuhusu uhafifu wa maisha na kujenga taifa lenye ustawi zaidi. Mahama aliwaomboleza marehemu akiwataja kuwa wazalendo walioaga dunia wakiwa kazini. Alitangaza idhini yake ya kuwapandisha vyeo jeshini wahudumu watatu wa helikopta hiyo walioaga dunia pamoja na watumishi watano wa umma. Alizifariji familia na jamaa za marehemu akiwahakikishia kwamba nchi hiyo itawasaidia watoto wao katika masomo. Helikopta ya kijeshi ilianguka kwenye eneo la Ashanti nchini humo tarehe 6 mwezi huu na kuwaua watu wote wanane waliokuwa ndani Wakiwemo Waziri wa Ulinzi Edward Kofi na Waziri wa Mazingira, Sayansi, Teknolojia na Ubunifu Ibrahim Murtala Muhammad.
Na kwa taarifa hiyo, mtazamaji, tunatamatisha awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko mafupi, nikirejea ni taarifa zaidi kwenye awamu ya pili. Karibu tena mtazamaji, makala hewani ni Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Karibu kwenye awamu ya pili. Yamkini watu 9 waliuawa kwenye shambulizi lililodaiwa kutekelezwa na waasi wa kundi la Allied Democratic Forces mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mujibu wa duru katika eneo hilo.
Wale walioshuhudia kisa hicho walisema kuwa shambulizi hilo lilitekelezwa mjini Oicha katika eneo la Beni kwenye jimbo la Kivu Kaskazini, ambako raia 8 na afisa mmoja wa polisi walikuwa wakitazama mechi ya kandanda ndani ya nyumba. Yadaiwa kwamba washambuliaji hao walizingira jengo hilo na kuliteketeza huku waathiriwa wakichomekea ndani. Haikubainika ni watu wangapi walikuwa ndani ya nyumba hiyo wakati wa kisa hicho. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Rais William Ruto wa Kenya na mwenzake wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa walitangaza uamuzi wa kuunganisha mipango miwili ya kuendeleza juhudi za kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ruto na Mnangagwa walioongoza kwa pamoja kongamano la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ustawi wa Kusini mwa Afrika SADC lililoandaliwa kwa njia ya video, waliunga mkono kujumuisha kwa michakato yao mtawalia ya amani ya Nairobi na Luanda kuwa mfumo mmoja wa upatanishi unaoongozwa na bara Afrika ukiungwa mkono na Muungano wa Afrika ili kuimarisha ushirikishi. Kadhalika waliidhinisha hatibu muhimu na mpango wa kukusanya rasilimali ili kufadhili mpango huo, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya Rais wa Kenya. Kwenye kongamano hilo, Ruto alitetea juhudi za pamoja zinazoongozwa na bara Afrika, akisema kuwa ndio mbinu mwafaka zaidi ya kuleta amani ya kudumu mashariki mwa DRC, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Na Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Naam, maafisa wa Kichina na Umoja wa Mataifa walitoa wito wa kuimarishwa kwa elimu ya kikazi na mipango ya kukuza vipaji barani Afrika ili kuhakikisha ustawi wa viwanda na mabadiliko ya bara hili.
Walitoa wito huo wakati wa kufunguliwa kwa warsha kuhusu usimamizi wa elimu ya kikazi na kuimarisha uwezo wa karakana ya Luban jijini Addis Ababa, Ethiopia. Jiang Feng, ambaye ni mkuu wa ujumbe wa Chiba katika Muungano wa Afrika Mashariki, kuwa China inaazimia kujenga jamii ya ustawi wa elimu ya kikazi barani humu kupitia mipango mbalimbali ya mafunzo ya ujuzi. Akibainisha kwamba China imetekeleza maelfu ya mipango ya mafunzo ikiwemo katika nchi za ng'ambo kwa Waafrika. Jiang alisema kuwa ushirikiano baina ya China na bara Afrika, hasa katika ustawi wa viwanda, kilimo cha kisasa na kukuza vipaji, unazidi kuimarika. Alisema kuwa China imeanzisha mipango 17 ya ushirikiano barani humu inayohusiana na uongozi, ukuzaji viwanda, uunganishaji wa muundo msingi, kufanikisha biashara, kuhifadhi mazingira, kuimarisha uwezo, afya, mabadilishano ya kitamaduni, amani na usalama. Asegid Dane Mabratu, ambaye ni afisa wa kitaifa wa mpango huo katika shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu ustawi wa viwanda nchini Ethiopia, alikariri haja ya kuimarisha elimu ya kikazi barani humu ili kutimiza mahitaji ya viwanda na jamii barani humu. Alisema kuwa karakana hiyo ya Luban ni juhudi za kuimarisha ujuzi wa kiufundi na kuimarisha mabadilishano ya kiteknolojia ili kuboresha viwanda na kukuza vipaji barani humu. Mapema mwaka huu Muungano wa Afrika ulipitisha mpango wa mwaka 2025 hadi 2034 wa elimu na mafunzo ya kiufundi na kikazi Ili kuimarisha mifumo ya kukuza ujuzi kuambatana na soko la ajira barani humu. Kulingana na AU, vijana milioni 10 hadi milioni 12 hujiunga kwenye soko la ajira barani humu, ambapo ni takriban nafasi milioni 3 pekee za sekta rasmi zinazobuniwa na hivyo hakuna nafasi za kutosha za ajira. Mwaka huu takriban vijana milioni 121 wa Afrika walio na umri wa miaka 15 hadi 35 hawana ajira wala hawapati elimu au mafunzo ya kiufundi. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez alizuru maeneo yaliyoathirika kutokana na mikasa ya moto nyikani kaskazini magharibi mwa nchi hiyo na kutathmini hali ilivyokuwa.
Sanchez aliandamana na waziri wa usalama wa taifa Fernando Grande Marlaska kwenye jimbo la Leon ambalo ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi nchini humo. Kadhalika alizuru kituo cha ushirikishi wa wazimamoto huko Ourense, Galicia na kuandaa mkutano na wale wanaohusika katika ushirikisho wa kukabiliana na dharura. Katika eneo la Ourense pekee moto uliteketeza zaidi ya hekta 50,000. Joto kali kupindukia kufuatia majira marefu ya joto na kiangazi zimesababisha maeneo makubwa barani Ulaya ikiwemo Uhispania kukumbwa na mikasa ya moto nyikani ambayo imesababisha vifo vya watu, kuwafanya wengine kuhama makazi yao na kusababisha uharibifu mkubwa kwenye misitu, mashamba na muundo msingi. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Jumla ya raia 411,649 wa Syria wamerejea nchini mwao kutoka Uturuki tangu tarehe 8 mwezi Disemba mwaka uliopita, kwa mujibu wa shirika la habari la Anadolu lililonukuu takwimu za kitengo cha usimamizi wa uhamiaji katika afisi ya rais wa Uturuki.
Idadi ya raia wa Syria waliorejea nchini mwao tangu mwaka 2016 sasa imefikia milioni 1,151,652 kwa mujibu wa shirika la habari la Anadolu. Wakati huo huo, idadi ya raia wa Syria wanaohifadhiwa kwa muda nchini Uturuki kwa sasa ni milioni 2,543,711. Mamilioni ya raia wa Syria walitoroka nchini mwao kufuatia kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2011. Uturuki inayogawana mpaka mrefu na Syria ilikuwa hifadhi muhimu huku ikiwa hifadhi zaidi ya raia milioni 3.6 ya Syria kileleni mwa mzozo huo kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa. Kufuatia kung'atuliwa kwa aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2024, idadi kubwa ya wakimbizi kutoka Syria waliokuwa nje ya nchi hiyo walianza kurejea nchini mwao.
Tukisonga mbele mtazamaji, kongamano la 45 la marais na wakuu wa serikali wa Jumuiya ya Ustawi wa Kusini mwa Afrika liliandaliwa jijini Antananarivo nchini Madagascar, huku viongozi wa kanda hiyo wakihimiza uwezo mkubwa zaidi wa kiviwanda na kilimo cha kisasa kwa minajili ya utangamano.
Katibu mkuu wa SADC Elias Magosi alisema kuwa kilimo huchangia asilimia 33 ya pato jumla la kanda hiyo na huleta mapato kwa asilimia 62 ya idadi ya watu kwenye kanda hiyo, ilhali takriban watu milioni 60 hawakuwa na chakula cha kutosha mwaka uliopita. Magosi alisema kuwa changamoto hiyo imebainisha udharura wa kubadili kilimo ili kuhakikisha kuna chakula cha kutosha, huku akikariri uwezo wa kanda hiyo kuzalisha kawi safi, hasa ile itokanayo na jua na upepo. Rais Andry Rajoelina wa Madagascar aliyetoa uwenyekiti wa mzunguko wa SADC kutoka kwa mwenzake wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa alilitaja kongamano hilo kuwa la kihistoria, ambapo ni mara ya kwanza Madagascar inaliandaa tangu ilipojiunga kwenye jumuiya hiyo miaka 20 iliyopita. Alisema kuwa wakati wa uongozi wake atatekeleza juhudi za kuimarisha uwiano wa kisiasa na kiuchumi ili jumuiya ya SADC iwe inazungumza kwa kauli moja ili kuhakikisha umoja. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
À renforcer la cohésion politique et économique pour que la SADC parle d'une seule voix.
Katika kuadhimisha miaka 80 ya ushindi wa raia wa China dhidi ya dhulma za Japan na vita dhidi ya utawala wa kugandamiza wa kifashisti, maonyesho ya picha yaliandaliwa nchini Kenya na Zambia. Tazama.
Maonyesho hayo yaliyoandaliwa na ubalozi wa China nchini Kenya na tawi la shirika la habari la Xinhua barani Afrika iliandaliwa kwenye makavazi ya kitaifa na kuhudhuriwa na maafisa wakuu serikalini, wajumbe wa kidiplomasia, wasomi na wanahistoria. Maonyesho hayo yalibainisha jukumu kuu la China katika kushinda dhuluma na ukandamizaji na pia kuleta amani, ushirikiano wa kimataifa na ustawi baada ya vita vikuu vya pili vya dunia. Balozi wa China nchini Kenya, Guo Haiyan, alisema kuwa ushindi huo mkubwa uliadhimishwa ili kukumbuka historia, kuwaheshimu waliouawa, kufurahia amani na kubuni hatima. Na nchini Zambia, maonyesho hayo yaliandaliwa kwa juma moja jijini Lusaka na Baraza la Zambia kuhusu kuunganishwa tena kwa China kwa ushirikiano na taasisi ya Confucius katika Chuo Kikuu cha Zambia kwa uongozi wa balozi wa China nchini Zambia. Yalionyesha picha za historia za uvamizi wa miaka 14 nchini China uliotekelezwa na Japan pamoja na juhudi za raia wa China za kupunguza uvamizi huo katika kipindi hicho. Balozi wa nchini China nchini Zambia Han Jing, katibu wa wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Zambia Etambuyu Anamela Gunderson pamoja na jamii ya Kichina na wageni walihudhuria sherehe rasmi ya ufunguzi. Han alisema kuwa kwenye vita hivyo zaidi ya watu milioni 100 waliathirika, wakiwemo zaidi ya Wachina milioni 35, na kwamba wakandamizaji kutoka Japan walitekeleza dhulma dhidi ya raia wa China yakiwemo mauaji ya kinyama, mateso, utumwa na kuwafanyia majaribio. Naye Gunderson alisema kuwa maonyesho hayo ni heshima kwa historia na ukumbusho wa amali za pamoja zinazounganisha mataifa, huku akiwakumbuka Wachina waliouawa kwenye vita hivyo. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, kimawasiliano, muundo msingi, biashara na mwingineo unaonufaisha pande zote husika.
Jengo jipya la makao makuu ya shirika la ndege la Ethiopia la urefu wa mita 45 linalojengwa kwenye eneo la zaidi ya mita 33,560 na shirika la Kichina la uhandisi na ujenzi jijini Addis Ababa linakaribia kukamilika. Mradi huo ulioanzishwa tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2023 unatarajiwa kukamilishwa mwezi Agosti mwaka ujao. Na matumizi ya teknolojia ya akili unde AI nchini China yamewanufaisha wananchi, huku wanawake katika maeneo ya mashinani wakipata fursa mpya za ajira. Kampuni ya teknolojia ya AI ya Edu huajiri zaidi ya wafanyakazi 240, ambapo zaidi ya asilimia 70 ya idadi hiyo ni wanawake kutoka vijiji ambavyo hufunzwa ujuzi wa kompyuta ili nao watoe mafunzo ya AI. Teknolojia hiyo imebuni nafasi za ajira kwa zaidi ya watu 1,000 katika kaunti ya Yijun nchini China. Na kampuni kubwa ya Kichina ya kiteknolojia ya Huawei kwa ushirikiano na benki ya KCB ziliandaa warsha kuhusu elimu kwa jamii zisizojiweza ili kuimarisha utangamano, upatikanaji na matokeo bora ya elimu kupitia teknolojia, ambapo shule 20 nchini Kenya zilishiriki. Kampuni hiyo pia ilianza mashindano ya teknolojia ya habari na mawasiliano nchini Kenya yaliyowavutia zaidi ya washirika 10,000 wa vyuo ili kuimarisha ufahamu wa kidijitali miongoni mwa vijana. Na kiwanda cha uzalishaji megawati 31.82 za kawi kilichojengwa na kampuni ya Kichina ya uhandisi ya Pingao kimekamilishwa huko Stefan cel Mare, kaunti ya Kalarasia, kusini mashariki mwa Romania, ambapo kitaimarisha kiwango cha kawi nchini humo. Na viwanda vya uzalishaji kawi kutoka kwa maji vilivyojengwa na China viliimarisha viwango vya kawi nchini Guinea na kuboresha maisha ya wananchi. Na kampuni moja nchini Misri inatumia akili unde kutafsiri maandishi ya kijadi nchini Misri. Na nchini Afghanistan, misaada ya kibinadamu ya China imewasaidia wale wanaorejea nchini humo kujenga upya maisha yao. Na miradi ya Kichina ya kukabiliana na ugonjwa wa malaria inasaidia Cambodia kuafikia lengo lake la kuangamiza ugonjwa huo kufikia mwisho wa mwaka huu, kwa mujibu wa afisa mmoja wa afya. Mkuu wa mpango wa kituo cha kitaifa kuhusu kudhibiti ugonjwa wa malaria nchini Cambodia, Siv Savoranoth, alisema kuwa China imesaidia nchi hiyo katika vita dhidi ya malaria kwa takribani miaka 10 kupitia miradi mbalimbali. Alisema kuwa nchi hiyo ilinakili visa 37 pekee vya maambukizi ya malaria kuanzia mwezi Januari hadi Agosti mwaka huu, ambapo vifo hivyo vimepungua kwa asilimia 90 kutoka visa 335 katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Kambodia inanuia kuangamiza aina zote za malaria mwaka huu na haijanakili kifo chochote kutokana na ugonjwa huo tangu mwaka 2018.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada hapa studioni ila kutamatisha makala ya wiki hii ya Dunia Wiki Hii. Natumai umeweza kumakinika na taarifa tulizokuandalia. Kumbuka makala haya, mtazamaji, yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua kutoka China. Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Wikendi njema.